Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Siku nilikuweka pingu.
Unafanyia kazi MCA.
Kuna siku nilikuweka pingu wewe? Hmm? Huyu hakuna siku nilimweka pingu. Na ningepaa ni kuna hata siku nilikuwa na fintu kumwekelea slap.
MCA kazi.
Hmm?
Mimi sichezagi na Biblia, ofisa.
Tukatumiwa lawyer mwingine hapo, lawyer fake.
Na mimi siwezi danganyana na Mungu. Juu mimi naamini Mungu.
Si ulidanganya?
Mimi sijadanganya na Mungu.
Umeokoka baadaye.
Mimi
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Shika hii namba.
Are you genuine?
Nampigia. Joyce, shika simu yako. Sitaki uanze kusema nilikunyang'anya simu. Shika simu. Sasa. Wewe sasa sijui sasa kama kuna kitu utanisaidia. Eh? Huyu hawezi kuwa witness. Hawezi mama kusema alidanganyana.
Mimi nitasimama, nitasimama.
Tayari najulikana wewe ni kichwa mbaya.
Hakuna shida, lakini sasa lakini unaona mahali pahali nimefika, mimi nimeamua muniweke jela, lakini ya watu hawatani tena.
That is it. So, me I'll fight. Si eti nakuweka jela.
Muniweke jela, lakini sitathreateniwa tena.
Na unajua si ngumu kulala ndani. Usione juu kuna mtoto mdogo na wangapi wanasaa kwa sel.
Hakuna shida, mimi nimeamua kulala ndani.
Anajua
Mimi nimeamua, nipelekeni, nimeamua.
Kuwa na mimba si ugonjwa hapa, si ulemavu eti huwezi.
Nimeamua mnipeleke ndani.
Ule inawekwa ndani tu.
Niwekeni ndani niishi huko ndani.
So, what you do, eh? Huwezi kuja sasa unataka, unajua hiyo kusema kuwekwa ndani natafuta protection ya polisi, eh? Eh? Eti ndio asitafutwe. Hao watu mlikutana na wao sijui kwa msitu wapi.
Hao watu Hakuna pale tulipatana, walikuja mpaka kwangu, ofisa.
Si kuwa. Si kuwa. Hmm? Hata una asante Samaritan alikusaidia kunini.
Mi niko na asante, ndio maana amua muniweke ndani heri niishi huko, niozee huko mimi na watoto wangu.
Hapana, unajua unaweza kuwa unadanganya. Nataka huyu daktari. Sasa hii wacha ni let me ask you something.
Hatuwezi weka ndani na kichwa si mzuri.
Joyce. Wacha nikuulize swali. Sasa hiyo daktari nikimwita akipatikana akuje nimwite mkae naye. Naweza ongea hii maneno ameongea?
Nitasema ukweli yote, nitasema ukweli yote.
Umwambie kabisa nilikusikia ukisema yangu imekuwa negative and then utafanya hivi na hivi, eh?
Nitasema ukweli yote. Nitasema.
Na sasa shida ni moja.
Nitasema.
Wanasema sasa ile kitu yote unasema si ya kweli juu si akili
Si ya ukweli.
Sasa si unaona hata hao watu wanadanganya.
timamu.
Ndio maana kwambia mimi mniweke ndani na msiponiweka ndani mimi nitajipeleka ndani nikae huko.
Aiwani. Acha nikwambie. Usifanye hapa mambo eti ndio kuje ujifiche kwa nini kwa polisi juu unajua tunakutoaje, tunakukumbatia uende na wao.
Wamefanya mambo mabaya huku nje, unakuja kwa station.
Alafu wanakuja wanatuletea noma.
Mimi hakuna mambo mabaya nimefanya.
Eh?
Mimi hakuna mambo mabaya nimefanya.
Kama ile siku mwizi alikuwa anafukuzwa akaingia kwa station eh?
Anaingia kwa station ajifiche hapo.
Silipigwa station ilipigwa mawe. Sasa hiyo mambo msituletee. Mnasemanga maskari ni wabaya. Sasa mnataka protection yetu. Eh? To make the matter worse, ule nisaliti kabisa. Huyu aliniharibia.
Mimi sijakusaliti, ofisa.
Sasa atasaidika.
So nikuulize, mi niko na swali kwako, sababu mi naendelea kukasirika the more nakusikiza.
Utasaidikaje yani?
Ofisa, niko na swali kwake. Wewe Joyce, wakati mlipatana na daktari mlifanya nini na nini na nini na nini?
Na hujajibu na hiyo swali umeulizwa.
Hakuna, ni statement. Kuni kuandika tu aliandika statement na
Ya nini?
Okay, alikuuliza.
Statement ya nini?
Anajua alikuuliza vizuri. Were you raped? Juu hata hiyo na hiyo specimen hata hakuna kitu, hata kupima hakuna kitu alipima.
Si wanajua hata wakuniuliza. MCA alimwambia unafanya faa ufanye hivi na hivi na hivi na
Na ni
Hivi ni aje?
hivi.
nataka let me ask you something.
Ah, hivyo sio hivi.
Hiyo hivi ndo nataka kujua.
Iweke maneno ndio,
Nikuulize swali tena. Daktari kitu ya kwanza alikwambia, alikuuliza ulirape? Juu nataka kujua hiyo daktari hakufanya hiyo nini?
Ni kweli?
Hakufanya.
Hiyo hakufanya. So alikuuliza tu ukamwambia yes, ama mawakili walikuwa wamekwambia umwambie ni daktari.
na sababu kubwa ni gani?
MCA ni yeye alimwambia.
So alimuelezea kuwa tunataka kumwekelea huyo mtu hivi na hivi.
Tunataka kuwekelea ofisa ndio ashikwe.
Na ulijaribu kunidefend? Did you try?
Nilijaribu.
Walisema wanawekelea ofisa kwa nini?
Ukaambiwa aje?
Nilijaribu. Ofisa, nakwambia sasa maisha yangu iko hatarini. Hao watu wamenifuata. Hata saa hii sijui nani ananifuata.
Na hakuna pesa ulilipa?
Sijapewa hata dururu. Mungu moja.
Ulikuwa umepromisiwa nini? Ni kuthreateniwa tu like utaipiwa mtoto.
Ofisa huyu amekuja sababu pesa zimekataa kutoka.
Haja si ndio hiyo?
Hapana, hapana.
Amepewa pesa angekuja.
Si ndio hiyo?
Hapo umejua ofisa.
Si ndio hiyo?
Hapana. Mimi sina haja
Exactly.
Aliona pesa haijatoka.
ya pesa.
Pesa imekataa kutoka,
Hapana, mimi sina haja ya
Sasa akaona akuja kule
akakuja pande
pesa.
pande
hii.
So sasa nataka tumsaidie kumuulizia pesa.
yote. Sasa hapa hakuna pesa.
Nataka sasa
Hapa hakuna.
Hapana, mimi sitaki pesa.
tumsaidie kumuulizia pesa.
Hata kama nyinyi mko na msinipee pesa, mimi sitaki pesa.
Unataka nini haswa?
Mimi nataka ofisa aachiliwe na hii kesi yake ikuwe free.
Sasa umesikia ni mbaya.
Kabisa.
Hakuna kitu mimi nataka.
Anajua kwanza saizi yuko kazi. Ukisikia saizi yuko kazi utasikiaje?
Na hata saa hii nasikia vibaya. Venye nakuona hivyo nasikia vibaya kabisa. Nasikia vibaya kabisa.
Sasa ukuje pale kwa station niulize ulize nataka OCS. Utaonyeshwa mwingine. Sasa ni mama.
Sasa ingekuwa ndio
So,
Mambo yote.
unapata unataka kutafuta mtoto wako, unafikiri ungepata?
Na ndio maana nimeamua kusema ukweli yote.
Najua kudili na hii kesi. Nilikuwa nimeamua kurisk. Nilikuwa najua ni kesi risk, lakini sikuwa na expect huyu, eh?
Mimi
Akuwe pande ile ingine.
Aanze kunisaliti bana.
hakuna mahali ofisa, mimi hakuna mahali. Nakwambia tu niamini.
Na alianza siku fulani tu akaanza ameweka hapa simu.
Nakuomba tu niamini tafadhali.
And I was like, huyu
Tafadhali niamini. Hakuna pahali tumeshikana na hawa watu.
Huyu Samaritan sahii hata atembei na gari yake. Gari yake anawacha na huko na uende tena waambie hao.
Mimi hata mimi sahii sikai kwangu.
Na ni hii kesi.
Sasa hiyo ni shauri yako.
Tulitoroka na mtoto, hatukai huko.
Tulikuwa tukusaidia sahii. Shauri yako.
Nimetoroka. Jua watu wamekuwa wakinifuata.
Samaritan.
Sasa tutasaidikaje na hali
I have to go to the doctor, eh? Nataka kumpigia daktari. Sijui hapo ulijikaranga wewe mwenyewe.
Pia hiyo daktari.
Ile message zenye
Hebu
Hiyo daktari.
nimekuwa napigiwa pigiwa.
hiyo simu najua hii namba niliandika kidogo, si haikuja.
Unaona zile message zenye nimekuwa napigiwa pigiwa. Napigwa pigiwa, natumiwa message mingi mingi kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Naulizwa.
Ya kuthreaten.
Kila wakati. Mtu anatumia tu message anambia usipoachana leo kesi utajipata hapa.
Unaona nimemletea shida.
Usipofanya hivi.
Yeah.
Amesaidia lakini nimemletea shida. Sasa unajua ni watu wangapi umewaharibia? Unajua hivyo?
Mi naomba mnisamehe tafadhali.
Sasa ukitaka nikusamee, I want you to cooperate.
Mnisamehe na mniweke ndani nikae huko.
Ile swali unaulizwa ujibu vile inafaa ikuwe.
Sawa, hakuna shida.
Mimi nilikupeleka nikakupima akili, si ndio?
Ndio.
Hata unajua kuniuliza maswali. Sasa sijui alikuwa anafikiria aje. Na nikajua huyu akili yake. Na anijua angefaa kuniuliza, ulijua, mbona ukanipima?
Kwa nini?
Na singemwambia. Kwa najua umeambiwa na watu wako.
Mimi sikuwa nimeambiwa kitu.
Sasa najua uko huku umetumwa. Wamekutuma uchukue information gani this time round?
Sijatumwa. Sijatumwa. Imagine hawajanituma. Mimi sijatumwa. Kusema ukweli hawajanituma. Nakwambia hata kwangu sikai, hapana.
Natumwa na MCA.
Sasa tungefaa kuwa tunasherehekea mtoto anaendelea vizuri.
Hata saa hii mtoto saa hii kwenye yako ofisa, hata ukijua kwenye yako hata utashangaa. Mi nimeficha mtoto na hata saa hii mi naogopa tu venye niko hapa. Mi hata kwangu sikai.
Okay. Najua ile makosa nilifanya makosa kumweka ndani nani bwana Karanja. Na ile makosa niliongeza ni kupeana ile nini?
Unajua Karanja hata walikuwa wameshikania na huyo MCA, si unajua hivyo?
Nilipeana ile evidence. Najua nikapeana ile evidence ndio nikamweka bwanake ndani. So pengine ndio maana ulinikasirikia hivi.
Hapana, mimi sijakukasirikia.
Lakini hakufanya vizuri.
Ulinisaidia, si kuja kukasirika. Imagine umenisaidia, sijakukasirikia. Sijakukasirikia, umenisaidia. Mimi sasa niko na mtoto wangu na expect kupata mtoto wangu mwingine soon.
Na let me tell you something. Usipojichunga huyo mtoto wako mwingine utasalia huko. Huko prison.
Hakuna shida, nimeamua kukaa huko ndani, lakini wa
Atasalia ndani.
Na si mimi nitakuweka ndani.
watu sitaki wani threaten, sitaki wanifikie tena mimi.
Si mimi nitakuweka ndani. Get ready hao wakuwekelee kesi ingine. Suicide na wao. Get ready kina MCA vile umesema wakuwekelee kesi ingine.
Ofisa, mimi najua Mungu.
Pia wewe
Mimi najua Mungu. Mimi nimeokoka. Na saa hii nikipewa Biblia, mimi nimeokoka.
Nani ameokoka?
Ukinipea Biblia saa hii nitaapa na Biblia.
Last time nilimuuliza upewe Biblia, nikasikia vile anaruka hiyo kesi.
naruka.
Unasikia? So unajuanga au macriminal kama hao.
Saa hii nitashika Biblia na niseme ukweli.
Pesa ikikosa anaokoka.
Kama ni kukufa, niko ready kukufa.
Pesa ikikosa anaokoka kabisa.
Anaokoka.
Kama ni kukufa, mi niko ready kukufa.
Sasa sijui itakuwaje.
Ama ongea kabisa. Ongea sasa. Ongea, ongea, usiulizwe mara mbili mbili. Ongea kabisa ndio tujue hii maneno imefikaje, ndio tuweze kusaidia sasa.
Mimi nimesema ukweli yangu yote, hakuna kitu ingine nimejifichia, hata Mungu anajua. Mungu akiwa mbinguni anajua hakuna kitu ingine nimejifichia.
Okay, kuna siku nilikuwa nakupembeleza.
Na ukweli.
Hata kuna wakati alihubiri. By the way.
Kuna siku nilikuwa nakupembeleza.
Na ile unakumbuka ile time nyingine alikuwa anahubiri mambo ya Mungu sana, anatuambia mambo ya nini.
Nikakwambia Joyce fanya hivi. Alikuwa anapita, alikuwa basta.
Wewe imefika mahali
Mnajificha. Mambo ikikuwa ngumu mnakimbilia.
Mimi sichezangi na Mungu.
Mambo ikikuwa ngumu wanakimbilia, hao ndio wanakimbilia wanaharibu kazi ya kanisa.
Hata hii mambo ingine ikiharibika, mimi sichezangi na Mungu.
Wewe sasa hii umekuja usikie pahali afisa anapeleka hii kesi yako, uende tena ukuje ulipwe.
Chezange na Mungu aje. Ndio apeleke information. Kuna siku nilikuweka pingu.
Unafanyia kazi MCA, ndio?
Kuna siku nilikuweka pingu wewe. Huyu hakuna siku nilimweka pingu. Na ningefaa ni kuna hata siku nilikuwa na fintu kumwekelea slap.
Anafanyia MCA kazi huyo.
Mimi sichezagi na Biblia, ofisa. Na mimi siwezi danganyana na Mungu.
Tukatumiwa lawyer mwingine hapo, lawyer fake.
Juu mimi naamini Mungu.
Si ulidanganya?
Mimi sijadanganya na Mungu.
Umeokoka baadaye.
Mimi nimeokoka.
Sasa ndio umeokoka.
Ah ah. Hapana. Na ndio maana nimekaa chini nikafikiria hiyo mambo yote na nikaamua heri nikufe, lakini
Nataka unijibu kitu moja. Hmm?
maisha yako iache kuwa hatarini.
Nikupea mtoto, nilikwambia aje? Ukiona kitu yenye si ya kawaida, ukiona ule mtu mwenye unamshuku, flash me, si hata unipigie, flash me.
Una report.
Huyu nilishtukia naletewa barua.
Umeenda ukanyamaza, ukapanga venye
Huyu
Ofisa, watu mpaka wametrack mpaka simu yangu.
mtaharibu ofisa kazi.
Acha wa track.
Wametrack mpaka simu yangu.
Acha wafanye kila kitu. Lakini nilikwambia kitu moja. Mwenye anaweza kuprotect ni polisi pekee. Lakini
Mi sikuondokea.
Husaidiki mama, ukisaidiwa, husaidiki.
Watu walikuja kwangu kwa nyumba, walikuja kwangu usiku. Ningefanya nini? Ofisa, ningefanya nini? Ningefanya nini kweli?
Na sasa unataka nifanye nini sasa? Sasa mimi nafanya nini sasa?
Mimi nataka hiyo kesi yako iondolewe. Mi nimejaribu kuiondoa, imekataa.
Nani ataondoa na wamesema ni mwenda wazimu?
Ofisa, mi nataka tuende nipimwe tena, ukiwa hapo upeleke result yako.
Acha nikwambie. Unajua ni gharama. Hmm? Utaongea na Samaritan tena, utaomba pesa
Tutakopa.
Hii gharama yote
tena, uende upimwe. Hiyo ni 10,000 na kitu.
itarecover aje?
Sasa iko wapi hiyo pimo? Hmm?
Na pia wewe lazima uwekwe ndani, umedanganya serikali.
Hakuna shida,
Wrong information. Umepeana information mbaya, si amedanganya
Huyo anafaa kuwa ndani.
nimeamua
Huyo anafaa kuwa ndani.
serikali.
niwekwe ndani. Nimeamua muniweke ndani.
Hii anafaa awe ndani huyu.
Lakini mi sasa venye nimeteseka sitaki kuteseka tena, muniweke ndani, nimeamua.
Okay, purpose ya kupigia ofisa ilikuwa nini?
Nilikuwa nakuja kumapologizia na nimwambie ukweli yote.
Mhm. Umemaliza ukweli?
Nimeongea yenye yote iko ndani yangu. Hakuna kitu nimebakisha.
Sasa I can tell you this for free. Eh? Wachana na mimi ni wewe uliniletea kesi. So waje nisukume. So ulikuwa unataka nifanye makesi. Waje nisukume. Alafu tena vile ulikuwa unataka. Hiyo ofisi yuko tena. Eh? Wacha ipaki hivyo. Ni sawa. Na hata ukuwa isikia siku fulani nimerudi.
Lakini mimi naomba tu unisamehe. Hata kama tutaachana tuachane roho safi. Mimi kwenye nitaenda kukaa kwenye naenda juu nilikuwa naenda kwenye nitaenda niende tu roho safi.
Officer, nasikia kitu kama ni kuachana. Ya, nilikwambia kuna information. Ndio aanze kusema tuko pamoja.
Kuna information.
Mimi ni kutoroka, mimi natoroka ofisa.
Eh? Umesikia kitu Samaritan? Tu kama nilikuachana.
Mmeachana.
Ndio nikubali yeye tunawachana. Hiyo kitu niweke ndani vizuri. Eh?
Sasa hii kuachana.
Mimi nataka either mniweke ndani ama mniachilie. Mimi nienda kabisa.
Sasa
Ah, kuna wenye utakujiwa. Unajua ukifika siku yako ya kuwekwa ndani. Mimi na mimi sitakuwa around.
hii si kesi mdogo, si kesi ndogo.
Utakujiwa.
Hakuna shida. Nitasema ukweli yote.
Dakika moja.
Mimi nitasema ukweli yote yenye mimi najua.
Hii si kesi.
Hakuna venyewe mama inaweza ndani.
Huyo.
Eh, unaonekana ako na details mingi sana kuhusu mambo ambayo inaendelea.
Huyo.
Sasa nafaa uwekwe ndani.
Hata ukimwambia sasa andike statement na ile ingine aliandika, unaweza andika statement.
Hakuna shida, nimeamua kuwekwa ndani. Mimi nataka kuwekwa ndani.
Sababu hii maneno inakaa ni
Kopi yote.
Nimeamua kuwekwa ndani.
maneno mingi.
Ni kweli nimeamua.
Unaona huyo? Hao wanasema sasa ni huyu ni mwenda wazimu.
Na nimechukua tu mikono juu.
Eh?
Mimi sitaweza kukimbizana na hii mambo tena, hapana.
Na for now
Ile
nilikuwa nataka niongee na lakini nione vile tuta prove. Okay, tumeprove huyu si wa mwenda wazimu.
utaandika hiyo statement ya hiyo maneno
Nitaandika.
Na huyu sasa itakuwa
na utasimama kama witness.
Nitasimama.
ndicho kama tukisema sasa ni mwenda wazimu vile wanasema, haiwezi saidia sisi hizi mwarest.
Ujaribu venye itafanyika upimwe tena
Nikimwarest sasa hii watasema nimemwarasi.
ndio barua itoke, hauko mentally disabled.
Unajua sasa hivi tunaona sasa ana confess, ana confess. So mimi nikimweka ndani,
Nataka nipimwe tena.
Sababu sasa hii ya mental
Sasa unaona watu mpaka wameenda kudanganya ati niko mental ndio ni juu wanajua tu siwezi kudanganya.
hao watasema nimemthreaten. Na itakuwa kesi ingine kwangu nimemthreaten
ndio usisikizwe.
Juu wanajua tu siwezi kudanganya.
ndio akubali confess.
Ndio maana hata walinitafutia wakili wa uongo.
Na hawezi kuwa witness mara mbili ati kwa kesi yake.
Haiwezi kuwa witness. The only thing ni to fight now to approve huyu si mwenda wazimu.
Huyu mtu ni kitu baya huyu. Sasa sisi tunaogopa serikali lakini hatuogopi ukweli.
Na kesi yako kuna witness wangapi?
Mimi sasa nimeamua kusimama na ukweli, hata siogopi hiyo serikali tena.
Against me. Yeah?
Mimi siogopi.
Naona huyu kwanza, huyu akili nimemweka ndani, huyu alikuwa one of the witness na sijui alikuwa anataka witness nini huyu.
Sawa. Fika ndani
So wako
Wanaongea tu.
uandike hiyo statement
na wengine wawili wenye anajua witness wana protect.
ndio sasa wewe ukuwe witness wetu.
Kuna wengine hawaja. So mmoja alikuwa wakili. And then nadhani mwingine ni daktari.
Sio Mama Joyce?
Unajua daktari lazima mwingine ni daktari.
Ni sawa.
Juu daktari alimpima huyu.
Hiyo jina ofisa aliharibiwa jina mbaya sana na huyo.
So ni witness.
Na kitu inanisumbua na daktari, eh?
Na sasa ndio naamua sasa ni kusema ukweli yote ndio watu waache kumuona venye wanamuona.
Hata huyu jamaa anapiga risasi huyu. Unajua niliitwa, unajua ningeenda huko mahali kuna sample.
Sasa amedemotiwa. Hiyo kesi akijaribu kusaidia Kusaidia ni vibaya tena hii.
Nikaenda kupimwa huko. Kapenda sambo yangu.
Amejaribu sana kunisaidia na amejaribu kusimama na mimi.
Si huyu sasa ndio amesema eti sambo yangu iliwekwa yake and then ikasemekana
Lakini sasa huyu mtu mwenye sasa wenye walichukua
Hiyo ni sperm sample.
hiyo niseme.
mtoto wangu ndio wako na ubaya hivi.
So wakaeka yake. Yani umejiuliza sasa, umesema yani hii juu niliambiwa
Shida imetoka hapa.
Unashirikiana na majambazi.
angalia ili match semen yake yangu ilipatikana.
Mimi hata sishiri. Nakwambia isipokuwa ni vile walikuja usiku. Mimi singeshikana na wao. Na asubuhi wakanishika mkono wakaniambia nifanye nini?
Huyu ashasema venye ulifanya.
Yani mimi nilijiuliza hii ni nini?
Wakaniandama mpaka kwa
Sasa huyu amesema
Is it the same same doctor mwenye alimfanyia test alikufanyia bado?
police station. Ndio niende
alinifanya
Kwa nini
nikaandikisha hiyo kesi yote.
niliende.
ungeenda kwa daktari mwingine?
Hapana, nilienda hiyo hosi juu.
Sasa hakuna vile ningesema na watu wako nyuma yangu.
Huyu singemchukua huyu, najua huyu singemfikia.
Wananigojea, wameshika mtoto wangu wanasema wanataka kumuua.
Ningesema tuende na huyu hospitali fulani. Wanasema ni mimi
Ningefanya nini?
Sasa ukiandika hii
nimefanya nini?
Umeenda naye.
Nimeenda. So nikasema wacha niende kwa hospitali hao wamesema.
ya ukweli, sasa utaenda uandike statement ya ukweli. Oh, hawatakufuata.
Ndo nashtuka huyu sahii anasema eti hiyo vitu ilifanyiwa hivyo.
Hata wakinifuata sina shida, wakitaka kuniua sina shida. Lakini ofisa Langat aachiliwe na akuwe free,
Walisikia kabisa ikisemekana ni negative.
Na ripoti yenye iko kotini inaongelea mambo hiyo sema.
hakuna makosa amefanya. Mi nimeamua kukufa,
Si hao ndio wako na hiyo nini wanasema ili match. Ndio maana bado nafanya hiyo kesi.
lakini ukweli udumu.
So sasa inafaa kung'ang'ana ni proof sikufanya hivyo.
Sasa usimame na ukweli, utaenda uandike statement.
Alafu tena
Na that uko na wakili.
Hakuna shida.
huyu sahii haizi withdraw kesi. Unajua huyu sahii ni kichwa mbaya.
Hiyo ushahidi utatoa mbele ya hiyo daktari.
Kulingana na wao.
Nitatoa.
Kulingana na wao.
Lakini wewe ulienda mkapimisha mkajua ako sawa.
Ah, huyu ako sawa. So it's now wakili wangu
Siku ingine usikubali kudanganya. Sababu hii kesi hatujui hata wewe kama utamalizia ndani, sababu kudanganya serikali
afight na ule. Na hata mama nimemsota huyu wangu. Mimi hata naweza tulia ningoje tufanye.
Mi nimeamua kama ni kushikwa ni sawa, kama ni kukufa ni sawa, lakini ofisa Langat hajafanya makosa yote.
Huyu wangu sasa anasukuma sukuma mpaka
Sorry kwa huyu mwanamke tena.
hiyo ni maamuzi mazuri hayo.
nataka nipigie daktari
Nimeamua.
ndio kuje nionane naye face to face.
Joyce, nikuulize. Juu kesi iko next week Monday. Utaenda ku witness, utaenda kuongea against yeye, kuwa wewe ni shahidi ya kwamba ulirepiwa.
Unajua,
Mimi nitasimama na ofisa Langat na nimeamua heri nikufe lakini niseme ukweli. Heri niwekwe ndani niozee kwa jela lakini niongee ukweli.
you know the funny thing, eh? Huyu angefaa kusimama, si ndio? Si yeye ndio na complain. Najua angefaa kusimama aulizwe maswali na judges.
Yeah.
Lakini the funny thing, hao wamepresent medical report.
Nitasimama.
Huyu ako traumatized.
Against Haizi ongea hiyo.
Hawezi ongea. Na najua anajaribu vile anamnyang'anya mtoto.
Ashaiongea.
Yeah? Huyu hajaongea.
Ashaiongea chochote kotini kuhusu.
Walisema maisha yake kwa hatarini kwangu. So huyu amewekwa mahali.
So she's not a witness anymore. Na haizi withdraw.
She's not a witness. Hawezi withdraw sahi juu itasemekana aje ajielewi ama nimemthreaten. That's the funny thing. So it's now me to fight. To fight. Lakini huyu amenisaidia na information kiasi, also ni ya ukweli na hiyo ya mambo ya daktari. So nafaa niongee na daktari na uko sure ukiitwa umface daktari hivi.
Niko sure. Niko sure kabisa.
Unajua ni utamoja daktari.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Kwa daktari anajitetea, unajua anachunga kazi yake, anachunga jina yake. Sasa hii kila mtu anachunga kazi yake. So hiyo namba ya daktari, najua niliandika na hiyo namba haikuja. Nisaidie na namba, nisaidie na namba tena. Zikuwe ni sarakasi.
Hapana.
Umesikia?
Hapana, si sarakasi. Nimekwambia ofisa, mi nimeamua either nikufe ama uniweke ndani jela niishi huko, lakini ukweli yote.
Huyu saa hii simu yake hainini, haitulii.
Hata hii imetrakiwa.
Huyu saa hii anapigiwa masimu,
Anasema ako tayari
Mi nimeko tayari kabisa.
kuandika statement ya pande ingine akuwe state witness.
State witness.
Yeah.
Lakini the funny thing is, hao tayari washa present kwa kotini medical report ya huyu. Walisema huyu vile nilimfanyia hivyo, wanasema vile nilimrape akakuwa traumatized.
Mimi nitajipeleka mimi ofisa, mi nataka tuende na wewe hiyo kotini na uambie na mimi nitawaambia niko sawa na wanipime tena.
Saa hii akili yake haiko vizuri. Acha nikuulize. Kuna mtu mwai muuliza mtu mwenye tuseme huyu mwenye ana akili timamu.
Simu inasemanga si wazimu.
Atasema mimi si wazimu.
Anasemaga wote hakuna mtu anakubali.
Ni wangapi tunawaleta ndani alafu anajifanya mwenda wazimu akiwa ndani?
Mi si wazimu.
Eh? The only thing ni upime na sasa the only thing ni upimwe.
Ni sawa.
So unless tu tunaongea tu na wakili wangu, otherwise wewe utabaki tu kwa wazimu hivyo.
Mi si wazimu.
Juu wenyewe you deserve.
Mi si wazimu. Na huyo mtu hata anafaa kwanza ashikwe juu ya bora anadanganya na maisha yangu.
Shika simu yako.
Mbona anacheza na mwili na afya yangu?
Si ulikubaliana na wao.
Mi sijakubaliana na wao.
Kubali. Ile ya kwanza ulisign.
Sijakubaliana na wao.
Uliside na wao vizuri sana.
Lakini juu kuna Mungu mbinguni ofisa. Juu kuna Mungu mbinguni. Na Mungu haangaliangi pesa ya mtu. Huyu ofisa, huyu MC ako na pesa mingi sana, lakini Mungu haangaliangi pesa. Mungu amuone tu.
Hii namba ya huyu, najua hii namba ya huyu. Hii namba ya huyu ni mteja.
Utaipata.
Ulilipia namba vizuri?
Yes, nimekupea nipigie nayo simu.
Kwa mteja.
Ni mteja.
Ama
Ama ni network. Unajua naweza kuwa na namba yangu.
Najua watu kama wanaweza kuwa kuna namba mbili ama tatu kama ni wakora tu.
Eh.
Acha nipige tena nirudie namba yake.
Kuja, kuja ofisa. Hizi mama. Daktari anatafuta. Naweza mpigia simu.
Si ndio?
Eh, mrelease.
Ah, Choice eh?
Mhm.
Ah, ile siku nitakuhitaji nitakutafuta.
Sawa.
Sawa. So for now nakurelease.
Sawa.
Wewe ondoka tu. Juu sijui kama unafuatwa kama nini, kama unaturecord, lakini Alafu Let me warn you, let me warn you,
Si kwa kurekod. Na nimekwambia sasa hata ukinitafuta hata ukinitafuta kwangu huwezi nipata.
Let me warn you.
Nimetoka kwangu, mtoto nimeficha.
Umenipea namba ya daktari, si ndio? Hii namba nitapiga hadi ingie.
Ni sawa.
Lakini umwambie sahi kama kuna vile unaweza.
Mimi hatuwezi ongea naye.
Najua tutamwambia. Sasa Ah, naweza kutrust.
Hapana, siwezi. Ofisa, mbona uniamini? Mbona uniamini?
Let me fanya hivi.
Mbona uniamini?
Let me release you. Wewe ondoka. Tutaonana.
Sawa.
Na hatuwezi onana kama hatuwezi onana nje ya kamera ama nini.
Ni sawa. Ni sawa.
Hiyo mambo siwezi kataa. Officer, huyo chungana na wao.
Eh. Ah.
Na unajua hawa mama anaweza weka mtu mtego.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.